Jua Yanga wana ubora wa level ya kuchukua ubingwa wa Tanzania bara kwa timu walionao sasa hivi, wana deserve na mimi naamini wanaweza kufanya hivyo. Mpaka sasa ukiangalia, naweza nikasema mpaka sasa hivi timu ambayo ina 80% ya kuwa bingwa bado ni Yanga kuliko nyingine. Ukifanya average ya mechi ilizobaki, hata kama Simba atashinda leo zikabaki point 8, lakini bado utaangalia tena nafikiri itakuwa imebaki mechi hizo hizo 8. Mechi hizo hizo 8, nani utampa nafasi? Mtu anayeongoza kwa point 8 ikiwa ligi imebakiza mechi 8, nafikiri utakuwa ni uzembe wa karne watakwenda kuufanya. Na bahati nzuri Yanga wana advantage moja, wameshafanya uzembe wa namna hiyo. Kwa hiyo kama watarudia tena, kama unakumbuka kipindi cha Cedric Kaze, si ndio? Ingawa Simba ilikuwa na viporo, lakini sasa unaona sasa Simba hata viporo haina. Zikibaki point 8 mechi ni sawa. Kwa hiyo naona mwendo wa Yanga umekuwa ni mzuri, lakini hapa katikati nafikiri kulikuwa kuna ile hisia kwa tayari sisi tumeshakuwa mabingwa kabla ya kuingia uwanjani, na wanaona imeenda imewaathiri. Lakini sitarajii kama Yanga katika mechi inayofuatia, na kimaanisha mechi ya Dodoma Jiji, watarudi tena kama walivyocheza mechi mbili tatu zilizopita. Na kama watacheza hivyo tena, basi mimi nafikiri wataweka ubingwa au nafasi yao ya ubingwa mashakani.
Mashabiki wa Yanga ni kama wametaharuki vile. Tumeona jana msemaji wao aliamua kujitoa hadharani na kuweza kuplease pressure ambayo ipo. Na mashabiki wangu wanahisi kinaweza kikatokea kama kilichotokea miaka miwili nyuma.
Unajua, kama ingetokea Simba ikaifunga Yanga, alafu Simba ikashinda mechi inayofuatia na inayofuatia, alafu Yanga ikapata sare mechi mbili zinazofuatia, na kuhakikishia nafasi ya Yanga kwa ubingwa ingekuwa tayari ni finyu sana, kwa sababu tayari pressure ingekuwa ni kubwa na wangeweza kujitoa au kujichanganya wenyewe wakatoka katika nafasi. Labda nikukumbushe msimu ambao Yanga wako na Kaze wanakosa nafasi ya ubingwa, walijichanganya na sare tu, yaani zile sare mfululizo tu, tayari wao wenyewe wakaanza kuzozana, wao wenyewe wakaanza kugombana, na mwisho ikaenda kuingia katika ile hali ambayo naona safari hii kidogo at least wamempata mtu ambaye anaweza kana anajua propaganda. Manara amesimama kuwapoza na kuwaambia husu wakati wa kubishana au kulaumiana, na badala yake waunganishe nguvu. Nafikiri walikuwa wakihitaji mtu kama yeye wakati ule walikuwa wanamkosa. Lakini salama kubwa ya Yanga ni kurudi wakacheza mechi dhidi ya Dodoma Jiji tofauti, kurudi wakapata ushindi wa aina yoyote ili kujirekebisha, kwa sababu tukubaliane, kama kutakuwa kuna sare tena katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji au wakapoteza mchezo, basi Yanga watakuwa wameingia katika sehemu ngumu ya kuhakikisha wanaupata ubingwa. Na Prisons, mimi nimeona Haji amesema haipaswi kulaumu au kulaumiana, lakini ninaamini Yanga wamekaa ndani na wachezaji wao wamewalaumu na kuwaeleza ukweli kile ambacho kinawakera, kwa sababu unaona wanaanza kupiga hesabu za ufungaji bora kuliko kupiga hesabu za kuchukua ubingwa. Unaona kuanza kuona Yanga wanaanza kushindana na George Mpole badala ya kushindana na Simba ambao ndio opponent wao ambaye wanaweza wakashindana naye. Kwanza yuko katika nafasi ya pili. Pili, Simba ndio mwenye kombe lile, kwa sababu Yanga kuchukua ubingwa lazima mnyang'anye Simba. Sasa Simba ndio anapaswa kushindana na Yanga, Yanga anapaswa kushindana na Simba, lakini si Yanga kushindana na George Mpole. Swala la mfungaji bora mimi naamini litakuja tu. Litakuja vipi? Litakuja kama Yanga ikichukua ubingwa mapema au ikichukua ubingwa kabla. Mimi naamini pia Yanga itakuwa pressure imepungua, wataweza kucheza mpira. Inawezekana Mayele akafunga na mabao mengi zaidi kuliko alivyofunga sasa. Kwa hiyo focus ya wachezaji wa Yanga sasa hivi inatakiwa iwe ubingwa. Labda niseme hivi, wachezaji wa Yanga wanapaswa kuheshimu ile focus ya timu yao ambayo tumeambia toka mwanzo kwamba focus yao ni kuchukua ubingwa. Basi waiheshimu hiyo focus, waende wakachukua ubingwa. Swala la Mayele kuwa mfungaji bora litafuatia baada ya ubingwa.
Unahisi Mayele sasa hivi pressure kwake ikoje? Ukitazama hajafunga katika mechi tatu na mechi ambayo alitakiwa kufunga amekosa nafasi nyingi na penalti ndani yake.
Mimi kama nilivyosema mwanzo, hata kwenye ule mzozo wa kina Zaka za kazi pamoja na kina Manara kwamba whatever happens, hata kama tutazungumza chochote kuhusiana na George, na Mayele au tukazungumza na mtu yoyote kwamba Mayele kwanza ni mshambuliaji mzuri, tunapaswa tuheshimu hilo na tunapaswa tumsemee hivyo kama ambavyo tunaweza tukasema kwa George Mpole. Lakini pressure kwake yeye, pressure ni kitu cha kawaida sana. Pressure inawezekana kwake yeye na kwa watu wengine. Pressure kwa mchezaji kama yeye ambaye amecheza kwenye timu kama AS Vita, pressure ipi itamshinda? Pressure ya Ligi Kuu Tanzania Bara kama itamshinda wakati amekuwa na pressure Champions League, kwa nini imshinde ya hapa? Kwa mimi naamini yeye anaelewa kwa mshambuliaji yoyote. Anaweza kaingia mechi tatu asifunge bao moja, anaweza kaingia mechi moja akafunga bao tatu. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Kwa Mayele mimi nilivyomuona yeye alikuwa very calm, lakini ni mtu ambaye ana njaa, anatamani kufunga. Umesema kwa nini ile mechi aliyotarajiwa kufunga hakufunga? Unajua Mayele anatarajia kufunga kila mechi.
Na Mayele watu wanajipanga kumzuia kila mechi, na wala sio kitu kibaya defenders kuhakikisha Mayele afungi, ndio jambo zuri kwenye timu yao. Lakini ukiangalia katika mechi dhidi ya Prisons, si kweli kwamba Yanga walicheza vibaya. Yanga walicheza vizuri sana, waliutawala mchezo, waliwazidi Prisons, lakini utani ukawa mwingi kwa wachezaji. Mchezaji anakwenda pasi moja ya Feitoto, badala kwenda kufunga anarudi ampe Mayele ili aweze kufunga aongeze mabao. Ndio utoto ambao ulifanyika huo na ulianzia kwa Feitoto pia. Kwa hiyo nafikiri Mayele bado ana nafasi kama mechi hizi zilizobaki, mimi naamini kabisa atafunga mabao mengine mawili, matatu, manne. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mimi ni kati ya wachezaji wananivutia kwanza kutafuta nafasi ya kufunga, akae wapi, lakini ana maamuzi ya haraka, anaweza kuamua sasa mimi nataka kupiga katika wakati ambao watu wote hamjatarajia kama ule mpira anaweza kaupiga, mpira mgumu anaweza kaupiga, mpira mwepesi anaweza kaupiga, lakini he's good on target. Umeangalia mechi na Ruvu Shooting, hawakufunga bao Yanga, lakini mara mbili kapiga mipira imegonga mwamba. Kugongesha mwamba wanasema ni about to become a goal, si ndio? Kwa hiyo ilikubakia kidogo ile bao kwa sababu kipa ilikuwa imemshinda, lakini yeye kidogo hakuweza kulenga. Kwa hiyo pressure atakuwa nayo, lakini naamini anaweza kaikam kutokana kwa yeye ni mchezaji mkubwa na ana nafasi ya kufunga katika mechi nyingine zinazokuja.
Aina ushangiliaji wake na kuimbwa sana kunachangia mabeki wengi kumtolea macho yeye kwamba asifunge na wala asishangilie.
Unajua kila binadamu anajitahidi kuilinda hatari. Hata wewe ukiambiwa sehemu fulani kuna mlinzi ana bunduki na mlinzi ana panga, ukaambiwa uchague kupita wapi, kule kwenye mlinzi mwenye panga au mwenye bunduki, kwamba uruke ukuta upi, nafikiri utajaribu kwenye panga kwa sababu unajua unaweza kukimbizana naye. Ukiambiwa bunduki, unajua hawezi kukimbia na wewe, atakulenga mbali ulipo. Kwa hiyo mlinde lazima ilete gumzo, lazima ilete attention. Lakini pili, ushangiliaji wake, unajua akicheza akifunga atashangilia, atagonga gonga ile, ataweka kichwa chake kile, atatikisika. Sasa watu hawataki ateteme, si ndio? Kwa hiyo mabeki wanasema baada ya kusema hafungi, wameijumlisha, wanasema basi leo tutaona hatetemi. Na beki akimaliza mechi Mayele akiwa hajafunga na hajatetema, ikawezekana kama amefunga mchezaji mwingine wa Yanga, yeye kwake tuone nafuu kwamba ataenda kuambia watu wengine kwamba sisi bwana tuko vizuri na Mayele hakutetema. Umeona Prisons wamemaliza mechi, badala ya kujisifia kupata pointi moja, walisema sisi ulinzi ni jadi yetu, kwamba wameweza kumlinda Mayele na hajafunga na Yanga imetoka bila bao. Kwa hiyo attention kubwa inatokana na kwanza yeye ni hatari kweli, anaweza kufunga. Lakini pili, ile shangilia yake hakuna mtu anatamani kumuona akifunga afu akatetema mbele yao.
Turudi kwa upande wa Simba. Tokea mechi ya Yanga na Simba tukumuona Chama alitolewa, kulikuwa na maneno mengi kwamba kuna kwenye press conference coach aliulizwa issue ya Chama alikataa kujibu. Watu wakazidi kugongelea msumari, wakahisi hawa watu wana matatizo. Jicho lako linaona nini Saleh?
Unajua kidogo mimi nimekuwa tofauti na waandishi wengi sana, na kinachoniumiza sana mimi hata waandishi wa kizazi cha sasa, mfano nitarajia mimi kungekuwa kuna waandishi ambao wanaweza kawa wananitisha, nikaa nikiangalia hivi nasema da, yule bwana mwandishi kwa stori za uchunguzi matata sana, lakini waandishi wengi nyinyi hamtaki kuchunguza. Mimi baada ya kuambiwa vile sema kwa nini Chama agombane na kocha, kwa sababu kweli Chama hakuonyesha kiwango kizuri katika ile mechi na kutolewa ilikuwa ni sawa sawa. Kwa nini sasa akitolewa akasirike? Kwa hiyo nikawaza vitu vingi sana, lakini kama mimi mwandishi nasikiliza maneno tu ya juu juu, nasubiri mpaka kocha aniambie, na mshabiki naye anasikiza maneno ya juu juu, anasubiri kocha amwambie, tofauti yetu itakuwa ni nini? Kwa mimi nikaingia kufanya uchunguzi wangu ambaye nakuhakikishia nimefanya uchunguzi wa kina kabisa. Kocha anaweza kama ameamua kutozungumzia, nafikiri labda ni professional coach, saa zingine hataki kuzungumzia mchezaji mmoja au kadhalika, lakini mimi kwa source nilizozipata kupitia source mbalimbali ndani ya Simba wananiambia hakuna ugomvi wowote kati ya kocha na Chama. Sijui labda siku moja na wenyewe akitulia watakuja kusema. Wanasema Chama aliumia na Chama na Morrison walicheza ile mechi wakiwa wana maumivu ya goti. Bahati mbaya nimesikia hizo habari, walisema nikakotiwa vibaya kwamba hata walilazimika sio kuchoma sindano ili waweze kucheza ile mechi. Katika hizo source zangu. Sasa kwenye source unajua unapataga vitu vingine sahihi 100% na vingine vinakuwa vina walakini. Kwa hiyo wanasema Chama baada ya kipindi cha kwanza kuisha akaonekana tena hawezi kuendelea, hali kadhalika ilivyokuwa kwa Morrison. Kwa hiyo ikabidi wawekwe benchi na hakuna aliyegombana na kocha, na mmoja akanithibitishia akasema kama utasikia kuna ugomvi kati ya Chama na kocha, mimi nimekudanganya, basi mimi unidai shilingi milioni 1. Sisi hakuna ugomvi pale. Kwa hiyo nimepita kwenye sosi zangu zote, inaonekana hakuna ugomvi, lakini mara nyingi ndio imekuwa ni hivyo, na mitandao ya jamii kwa kweli tunaitumia vibaya. Mtu anaweza kazusha kitu mtu mmoja tu, mtu mwingine hana uthibitisho akachukua, na mwingine akachukua, na mwingine akachukua, basi watoto wakachukua kile kitu kikawa ndio mwendelezo na kikasema sana. Lakini sidhani kama ni afya kufurahia au kujaziliza ugomvi wa watu.
Mfano wawe watu wa Simba wanafurahia ugomvi wa Yanga, wa Yanga wanafurahia ugomvi wa Simba. Lakini mimi naona hakuna ugomvi, na ukiniambia sasa hivi kutokana na mimi nilivyopisha kwenye sosi zangu, nitakwambia sina cha kuzungumzia kwa sababu tayari nimeambiwa hakuna ugomvi. Lakini ningeambiwa kuna ugomvi, ningeweza kuwa na maoni yangu nimwambie nini Chama kuhusiana na kocha wake, na zaidi ingekuwa ni swala la nidhamu zaidi.